Jina langu naitwa Sadi Mhina Kilonzo. Mimi ni mkulima wa miaka 13 sasa. Toka nimeanza kuwa kwenye sekta ya kilimo, kitu ambacho kinatuathiri kikubwa ni mabadiliko ya hali ya tabia ya nchi. Mabadiliko ya hali ya tabia ya nchi, tumekuwa tukitegemea mvua, na mara nyingi tunapofika msimu wa kilimo, basi tunaamua kukimbizana na hali ya hewa, kufukuzana kwa ajili ya mvua, na tunawahi kupanda kama msemo wa Mwalimu Nyerere anaposema kwamba tuwahi kupanda mvua za kwanza, ili kwa sababu mvua za kwanza ndio mvua za kupandia. Na mara nyingi tumekuwa tukifanya hivyo, wakati mabadiliko yanapotokea, basi wakuta mazao yetu yanakaukia shambani, kwa hivyo tunapata hasara kubwa. Baada ya kutegemea mafanikio tunapata hasara. Kwa hivyo hizo ndio adha ambazo tunazipata kipindi cha kilimo.
Ni nini sababu ya changamoto hizi ambazo mnazipitia?
Sababu kubwa ya hizi changamoto ni kama nilivyozungumza kwamba sababu kubwa ni mabadiliko ya tabia ya nchi, ambayo mvua zinakuwa zikirukaruka kila wakati, na hivyo sisi kupata hasara ya mazao yetu kukauka shambani kama unavyoona inavyoonekana katika shamba hili.
Ni jitihada gani ambazo unategemea kuzichukua kama mkulima muda mrefu kwa miaka baadaye ya kuanzia sasa ili kukabiliana na hiyo hali ambayo imekuwa ikiathiri sana sekta ya kulima katika nchi hii, hasa mji wa Babati?
Hatua ambazo nategemea kuchukua endapo Mungu atanijalia mwakani, nategemea kuchimba kisima katika shamba langu ambalo liko maeneo ya Managa, kwa sababu tukiwa na kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji ni kilimo ambacho chenye uhakika. Unapoona mazao yako yamekuwa na hali ambayo sio sahihi, basi wewe unaweza ukawa unawasha mota yako, unapandisha maji na kufanya umwagiliaji ili uweze kupata mazao bora na sahihi katika shamba lako.
Na je, unadhani ni jitihada gani zifanyike na wadau mbalimbali, serikali na wakulima wadogo wadogo katika mji wa Babati ili kukabiliana na athari kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi?
Kwa kweli, kwa kutegemea kilimo cha kuangalia mvua hakuna mafanikio. Mara nyingi watu wanapata hasara, ni bahati bahati tu watu wanapata. Mwaka unapokuwa mzuri watu wanafaidika, lakini jitihada ambazo serikali zingeweza kufanya ni kuwawezesha wananchi, kuwasaidia katika kuwachimbia visima ili tuweze kuwa na kilimo cha uhakika cha umwagiliaji. Kilimo cha umwagiliaji ni kilimo ambacho kina uhakika kwa sababu unalima wakati wowote, majira yote, na unapanda zao lako lolote ambalo unataka kwa sababu maji ni ya uhakika.